Mimi mwanasiasa lazima niseme, na nakisemea chama changu ndio kinanielekeza kuongoza Zanzibar, na vikosi vyetu vya ulinzi wa siasa, ulinzi na usalama wanatii amri ya serikali zote mbili za madarakani. Wao ni watiifu kwa serikali zao mbili, hawana sababu ya kusema hili mimi nitafanya kesho, wafanye leo leo. Walinzi ni watiifu kwa nchi yao. Sisi wanasiasa tunapiga siasa kwa ajili ya kuongoza serikali, maana serikali inatafutwa na chama cha siasa. Serikali haitafutwi katika uchaguzi na serikali. Chama cha siasa ndicho kujiingia katika uchaguzi, kikishashinda ile uchaguzi anakabidhiwa yule aliyonadi ilani ile, ndio mgombea urais. Anamshika ilani katekeleze, anarudi serikalini, anapanga mpango wa kutekeleza ile ilani na taasisi zake zote na vyombo vyake vyote, pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama, kuongoza na kuendesha nchi. Mapinduzi, dola haitaki mchezo. Hakuna mtu anatakiwa akaichezee dola. Dola si mtu mmoja. Rais wa Zanzibar mimi sio dola, mimi ni kiongozi wa dola na viongozi wenzangu wengine wengi. Serikali si mtu mmoja, serikali ni wananchi wote wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio serikali. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sisi tunachaguliwa na wananchi kwenye uchaguzi mkuu. Rais anachaguliwa na wananchi wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge wanachaguliwa na wananchi kwa bara na Baraza la Wawakilishi kwa Zanzibar, na madiwani kwa bara na wanachaguliwa na wananchi. Kwa sote tunachaguliwa na wananchi. Wakishatuchagua lazima tuwatumikie, tunawajibika kwao. Endapo wananchi wakishatuchagua hatuwajibiki vizuri, watatukataa. Na pale pa kukataa papo kwa bara bungeni kule, hawakutaki bungeni kule, watapiga kura kutokuwa na imani. Na huku Zanzibar hawakutaki, watapiga kura baraza la wawakilishi kutokuwa na imani na kiongozi yote yule, utaondoka tu basi. Sasa hujichagua mwenyewe, umechaguliwa na wananchi, na wawakilishi na wabunge ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hivyo sisi tunawatumikia wananchi, na katika utumishi huu nguvu ya ulinzi tumevikabidhi vikosi vyetu vya ulinzi na usalama. Sisi hatuwezi kulinda, hatujafundishwa wala hatujui, wala tusikidai tuna nguvu, tunajua bure. Kwa hivyo kila mmoja na kazi yake. Anayedhania anaweza kumuondosha kiongozi aliyechaguliwa na wananchi anajidanganya. Waliomuweka ndio atakaye muondoa. Na wengine wanataka kushajisha fujo, wanadhani wana uwezo huo. Hilo jukumu letu. Mapinduzi yataka kuendelezwa, sote tutaendeleza mapinduzi yetu. Mapinduzi yatadumu daima dumu, hapana mbadala. Mapinduzi daima milele. Wako watu wanaona haya, wanaona aibu kutamka neno mapinduzi Zanzibar. Wapo wamenuna, lakini bure tu. Leo miaka 56 mapinduzi, utalinda mpaka lini? Utapasuka bure.
Miaka 56, 56 years, 65 sana. Leo na leo ungeona pale mapema pale wakati ule. Leo unaona nini? Hii nchi yetu sote, mapinduzi yetu sote, tumenufaika sote. Hakuna hata mtu mmoja anaweza kusimama aje hapa akatae niwasema kwamba yeye hakufaidika na mapinduzi ya Zanzibar. Hakuna hata mtu mmoja. Tunaishi leo Zanzibar, kuja na Pemba, sote tumenufaika na mapinduzi. Sasa yeye ananiuma nini? Kama ataka uongozi hajapata, si kosa lake, watu hawamtaki. Sasa wafanye watu wakutake ili uwe, huwezi kuwa hivyo wakati watu hawakutaki, huna sifa, huna uwezo. Viongozi wachaguliwa na watu. Mapinduzi lazima tuyalinde, lazima tuendeleze. Tutasherehekea kila mwaka Mungu akipenda, mwaka hadi mwaka. Watakaonuna pote mbali na wanuna, wengi tunafurahi. Waliozaliwa miaka 56 iliyopita wanajua serikali nyingine, wanajua mapinduzi tu basi. Hivyo tuambia wale mapinduzi hajafanya kitu, tuko hata kuona mtu ajabu sana. Maisha yao yote wanaona serikali ya mapinduzi Zanzibar kuanzia 64 mpaka leo. Na wa zamani wanajua iliyotokea zamani yaliyotusibu na baada ya mapinduzi. Unalinganisha, sema jamaa ametuchelewesha kweli hao. Maana mambo yaliyofanyika mwaka 56 yangefanyika zamani, Zanzibar iko wapi leo? Ingekuwa na skyscraper kama New York na Singapore. Lakini wametuchelewesha kwa kutaka kututawala bila kuwa na uwezo. Sisi wenyewe tumejitawala, tuna uwezo sasa. Tunafanya kila kitu tunachotaka, tunakifanya. Tunafanya kwa uwezo wetu wa fedha zetu za kibajeti tumekusanya au tunakopa. Na kwa nini tunakopeshwa? Tuna uwezo wa kulipa. Tunakopesheka. Pengine wanatusaidia nchi nyingi za Kiafrika, nchi za marafiki wanatusaidia kwa sababu wanatuamini, tunatumikia watu, hatutumikii wenyewe sisi mifukoni kwetu, hatuna nia hiyo. Mapinduzi
Daima milele.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Ulinzi na Usalama Zanzibar, Brigadier General Fadhil Omar Nondo, na kamati yako yote, nakushukuruni sana. Nakushukuruni sana kwa uzalendo wenu. Nakushukuruni sana kwa jitihada zenu, kwa utumishi wenu muhimu na uliotukuka kutumikia nchi yenu. Wapiganaji wote, makamanda wote mliopo na waliokuwa hawapo, mnastahili sifa kubwa sana. Pokeeni pongezi zangu na shukrani zangu, na nazitoa kwa niaba ya mwenzangu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tumeridhika na uongozi wenu katika idara zetu maalum katika vikosi vya ulinzi na usalama. Hongereni sana. Leo mmetuonyesha ari mlionayo. Leo wananchi wamepata ari kuona mambo mliyofanya. Tunaamini uwezo huu nyinyi ndio wenyewe, hamna mbadala. Endeleeni na jitihada hiyo, endeleeni kukusanya nguvu na ari, muendelee kutumikia nchi yenu. Sisi sote tuna imani na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na idara maalum za SMZ. Hongereni sana. Mapinduzi, mapinduzi! Nakushukuru sana, asanteni sana kunisikiliza.